Yeah, otherwise karibu Mr. Fortius kwa ajili ya presentation.
Okay, asante, asante sana Ezekiel. Nafikiri kama mlivyoona topic ya leo, ukienda kwenye next page, the main topic ni hiyo community banking, ambao nimeweka mwendelezo ya Missing Link in Africa's Development Finance Ecosystem. Sasa kwa nini nimechagua hii topic? Nimechagua hii topic of course, nimekuwa kwenye soko kwa muda mrefu. Kama nilivyowahi kuelezea biography yangu kwa ufupi, mi kazi nilianzia Benki Kuu kwenye idara inaitwa Foreign Markets, nikakulia kwenye financial markets, nikatoka huko nikaingia kwenye stock market. Ni miaka ya kutosha, nimepita kwenye karibu masoko yote, foreign exchange market, treasury bills market, niko kwenye stock market, lakini still nikikuta mtu anasema soko letu ni changa, sitaki kukubali kwamba soko ni changa. Na nishawahi kutoa mfano wa mtoto amezaliwa amefikisha miaka 9 hajatembea, huwezi ukasema atembee kwa sababu ni mtoto mchanga. Ni kwamba kuna tatizo kwenye miguu, mpeleke hospitalini, wamnyoshe, wamwekee miguu ya chuma, atembee kwa lazima, kwa sababu natural process tunaifahamu kwa mtoto anapozaliwa na kutembea. Kwa hiyo hicho kitu inabidi tukiangalia hata kwenye commercial haya masoko yetu. Is it true kwamba masoko yetu ni machanga au kuna tatizo somewhere? Sasa mimi katika kufanya research na kujaribu kutafuta tatizo inawezekana liko wapi, hasa hasa kwenye swala linalohusiana na mambo ya pesa Afrika, kuna kitu kimoja ambacho nakipresent leo ambacho naona kama kina miss kwenye masoko yetu. Kwa hiyo nitawapitisha taratibu tuweze kuona kama ni kweli ni hicho kitu, na nitaruhusu mijadala kuona kama kweli kama ndo hicho, tufanyeje sasa kujaribu kukileta kwenye soko letu au kwenye mambo yetu ya pesa, ili sasa tujenge masoko, kwa sababu mambo ya masoko yako interlinked. Banks, community banks, SACCOS, capital market, vyote kuna jinsi ambavyo kuna ile jinsi ya ile wanahitaji, sijui kuna kamba ambayo inayaunganisha yote. Kwa hiyo nitaanza leo na community bank, nafikiri huko mbele tutakuja kukutana na segments nyingine ambazo nafikiri kama nilivyosema nitakuja kuziongelea siku za mbele. Sasa kwa sababu hiyo kwenye hizi global events na nini wanaita na local events sitaziongelea kwa kiwango kikubwa, kwa sababu nafikiri tumeshazisikia sana siku za nyuma, most of them negatives. Ndio maana kwenye global events nikaamua kuleta some positive news ambazo nafikiri mmeshazisikia. Na sasa hapa kwa leo msije mkaniuliza kwamba ninashirikije kwenye hizi IPO zinazokuja, kwa sababu kuna IPO kubwa tatu zimeshatangazwa huko duniani. The largest in history tumeshaambiwa ni SpaceX. Naona wenyewe wameshatangaza tarehe kabisa. Nafikiri wanataka ku raise kama kiasi gani, ni trilioni ngapi hizo? Yeah, ni bilioni 75 na kwa bei ya dola 135 kila moja, ambayo inaipa value ya hiyo kampuni about 1.77 trillion. Na tarehe 12 June ambayo ni wiki ijayo Ijumaa, ndo nategemea kwamba hiyo IPO itakuwepo. Kwa hiyo kwa leo naomba msiniulize swali kama nataka kushiriki ninunulie wapi, sijapata hizo taarifa. Lakini ukiangalia hapo kwa pembeni utaona kuna OpenAI na Anthropic na wenyewe wanategemea kuwa na IPOs hivi karibuni, nafikiri kabla mwaka huu haujaisha. Kwa hiyo you can see liquidity ina flow kwenda kwenye AI giants. Nilikuwa najaribu kutafuta business model za watu watatu ni ipi, bado sijaipata vizuri, kwa sababu so far watu kama OpenAI wanatengeneza loss, hawajaanza kupata revenue bado, wanaburn nani, wanaunguza pesa. Sasa yani sijui, wengine wakawa wanasema ile inawezekana ni bubble kama ilivyokuwa .com, lakini kama mnavyokumbuka kipindi cha .com, a lot of .com companies waliunguza pesa na wenyewe wakaungua wakapotea, lakini humo humo ndo walipoibuka wakina Amazon, ndo walipoibuka wakina nani hawa eBay. Kwa hiyo you never know. Kwa hiyo kama ikitokea naona opportunity ya kushiriki, weka hata dola 1,000 au zozote ambazo unaweza, ambazo you can afford to lose, ili huko mbele ikija kuwa li Amazon la miaka ijayo useme uli take the right decision. Nafikiri ndio nilichokuwa nacho huko sokoni. Investment tip nikaweka ya huyu mzee bwana George Soros, huyu ana asili ya Wayahudi huyu, na nikaweka picha yake hapo, sio wakutane barabarani ukasema umfahamu. Huyo ndo George Soros. Investment tip yake inajieleza kwamba it is not whether you are right or wrong that is important but how much money you make.
when you are right and how much money you lose when you are wrong. Kwa investment tip ni kwamba sasa hapo make sure kwamba when you are right, pata pesa nyingi zaidi kuliko unazo lose when you are wrong. Ndo mzee George Soros anachotuambia, na mnakumbuka alishawahi kutengeneza super profit nafikiri kwa mwaka 92 sijui, wakati alipobeti against British pound. Sasa baada hapo sasa tuende kwenye topic yetu, community banking. Sasa ukienda kwenye peji inayofuatia nikuulize Ezekiel, MFW4A unajua kirefu chake?
Hapana, kwa kweli hapo nitakisia majina tu ambayo sitaki kuyataja.
Kirefu chake kiko upande wa kulia.
Aha, sawa sawa, Making Finance Work for Africa. Hii ndio ninaiona.
Hii ni project ambayo ilifanyika mwanzoni mwa miaka 2000 baada ya sijui niseme labda dunia kushangaa kwamba Afrika inakuwaje, yani pesa zinamiminwa Afrika lakini wala hazifanyi kazi. Imekuja structural adjustment, wameleta misaada lakini hamna kinachofanya kazi. Kwa hiyo akaanzisha hiyo project ya Making Finance Work for Africa, ikawa kama wanatusikitikia, lakini so far tangu 2000 walivyokuwa wanafanya hizo projects mpaka leo bado Afrika licha ya kuwa na population kubwa relatively kwa mataifa mengine, bado tuko insignificant tunapokuja kwenye masoko. Usione hapa tunashangilia shangilia CRDB imepanda, NMB imepanda, lakini relatively bado tuko chini mno kwenye haya masoko. Sasa unajiuliza kwa nini tumezaliwa kama binadamu wengine, lakini kwa nini we are not part of that global business ya capital markets? Sasa ndo katika kutafuta hizo missing link leo nikaja kwamba tuongelee community banking, labda ni sehemu fulani ambako ukishakachochea ukawasha moto, labda unaweza ukapandisha hii participation, at least kila mtu akaanza kufaidi kwenye haya masoko. Sasa hapo ukiangalia global stock market capitalization kwa regions, the Americas hapa tunaongelea North Mexico, Canada na Amerika yenyewe, wenyewe wana 70 trillion market capitalization ya stock market. Asia Pacific hapo naongelea China na Japani na wengine wa huko wana 40 trillion. Ukija EMEA, EMEA kirefu chake ni Europe, Middle East and Africa, ndo wana trilioni 15. Sasa katika EMEA ukiondoa South Africa, okay, Sub-Saharan Africa peke yake ndo tunabaki na 1.2 trillion. Kwa unazidi, unaona jinsi tunavyozidi kushuka. Sasa ukishuka chini zaidi hapo inabidi sasa tubadilishe lugha kwa sababu tunaingia sehemu ambako ni insignificant, tunabadilisha lugha kutoka kwenye trillions kwenda kwenye billions. Na unakuta Sub-Saharan Africa ukiondoa South Africa, market capitalization is just 150 billion. Kwa tumetoka kwenye ile 1.2 ya Sub-Saharan Africa, kumbe ukimwondoa South Africa, South Africa ndo ana control almost 85% ya market capitalization ya Sub-Saharan Africa. Kwa the rest of Africa, hizi nchi nyingine ngapi? Kama of course tunaondoa zile za kusini hazihesabiki kama Sub-Saharan Africa, Egypt, Morocco, Tunisia, tunabakisha hizi ambazo nikiziita Afrika nyeusi watu wananikasirikia kama mimi ni mbaguzi, lakini ndio hiyo Afrika nyeusi ni 150 billion. Tukizero down further to Tanzania, unaona Tanzania soko letu domestic listed stocks ni dola bilioni 9. Kwa hiyo ukiangalia from the angle kutoka chini unaweza ukaona labda Tanzania tumepiga hatua, lakini at a global scale bado masoko yetu tuko chini mno. Uchumi wetu haujaweza kuwa financed kupitia masokoni. Sasa ndio maana tukajadili hii topic ya leo ya community banking, kuona kama ndio inaweza ikawa foundation ya kuanza kuchochea from the ground up, baada ya kuwa impose kutoka juu kuleta makampuni ya juu, wakati kumbe discipline inatakiwa ianzie huku chini, vikoba, SACCOS, community banking, ndio tuende kwenye commercial banking. Baada ya utangulizi huo, najaribu kuonyesha sources of capital. Sasa kwa mjasiriamali ana option zipi? Hapo nimeorodhesha options kadhaa kwa mjasiriamali. Hapa ni kwa anayeanza, anaweza kawa na personal savings au F and F ni friends and families, wanaweza akamkopesha.
lakini anaweza kapata hiyo niliyozungushia rangi nyekundu, angel investors au venture capitalist na private equity. Sasa hizo ndizozungushia, nimeanza nazo tatu hizo za kuonyesha kwamba hawa wanaotoa mtaji kama huu ni wale watu ambao wanamfahamu mjasiriamali, hata kama wamfahamu kwa kuzaliwa, lakini at least wamemsikiliza, wamemtrust. Kwa hiyo unakuta ile foundation capital inatokana na trust kwenye huyo mjasiriamali na biashara yake. Hizi nyingine za banks and SBA loans. Hii SBA loans iko Marekani, Small Business Administration loans. Nimeweka na EGM na AIM. EGM hii nafikiri tunaifahamu ya Tanzania, Enterprise Growth Market, ambayo Europe na Finland wanaita AIM, Alternative Investment Market Segment, na crowdfunding. Sasa hizi ni kama ni rule based financing. Inawezekana watu hawamfahamu huyo mtu, lakini kuna rules kwamba unataka mkopo, unataka capital, vigezo hivi hapa, leta collateral, weka kitu gani, weka prospectus. Hiyo ni rule based. Sasa ndani ya hizo rule based ndo hapo sasa mjasiriamali wa Kiafrika anapokuwa amechomoka, ametoka nje, hana collateral, rules ziko very strict kwa biashara ambayo iko well established. Kwa unakuta ametoka nje ya hizo system. Kwa kama hana personal savings, marafiki zake hawezi kumkopesha, hakuna angel investors au venture capital na private equity funds hazipo, hapo mjasiriamali wa Afrika anakaa chini, hana msaada wa mtaji wa kuendelea. Sasa ndo hapo inapokuja sasa kwa nchi kama Tanzania au kwa nchi zilizoendelea katika mazingira ya kukosa hizo personal savings na nini, ikaja kwenye level ya benki ndo kukawa na community banking. Sasa community banking model kama tutakavyoipitia kwa waliofanikiwa, ni aina ya banking ambayo imebase on trust, kwamba benki iko kwenye jamii ambayo watu wanafahamiana, wanafahamu tabia za watu, wanafahamu huyu ni mvivu, huyu ni mlevi, huyu ni nani. Kwa mtu akienda na business idea wanamjua kabisa huyu ana uwezo wa kuexecute hiyo idea. Kwa at least sasa ndo hapo banking sector inapokuwa imeshuka chini ikaenda kwa wale wajasiriamali, at least wakaanza kwa finance. Kwa sasa ndio topic tunayoongelea leo, community banking, ambako kwa challenge ya sasa hivi ni kwamba of course kama kawaida most of commercial banks wenyewe wana concentrate kwenye large corporates au biashara na serikali au watu matajiri tayari au low risk and collateral heavy lending. Nafikiri kwa hii banking model tayari unaona jinsi ambavyo watu wameachwa nyuma. Slide inayofuatia, by the way, kuna slide nyingi lakini nafikiri nyingine nitakuwa naziruka kwa sababu kuna maelezo yanajitosheleza. Nitakuwa najaribu kutoa baadhi ya points ambazo ziko hapo. Kwa hiyo kwenye hiyo challenge ni kwamba hiyo consequence ya commercial banking model ilivyo ni kwamba sasa SMEs wanakuwa hawawezi kuwa financed, kuna financing gap. Na mara nyingi rural businesses na zenyewe zitabaki kutokuwa na msaada wote wa kibenki. Kama kawaida unavyojua, wakina mama, vijana ambao wana struggle hawapati nani credit au wanapata kwa bei za ajabu. Kwa hiyo unakuta tunakuwa na uchumi kama wa kwetu ambao umeconcentrate kwenye few sectors ambazo kimsingi zimeajiri watu wachache. Na unavyojua kwamba SMEs ni 90% ya biashara katika nchi nyingi za Afrika ziko kwenye SMEs. Sasa kama hazipati mtaji, what do you expect? Tunategemea hiyo nchi itaweza kujikwamua namna gani? Slide inayofuatia sasa, hii inajaribu kuonyesha ile concentration ya mikopo kwenye formal credit sector. Hii ilikuwa ripoti ya nafikiri inaishia March kutoka kwenye nani, ripoti ya Benki Kuu. You can see growth ya credit jinsi ambavyo imeconcentrate kwenye mining and quarrying, trade, transport and communication. Ndio ambao credit growth hii ambayo tunaiona inatokea sasa hivi imeconcentrate kwenye hizo sehemu. Na ukifuatilia kwa makini hata huko kwenye mining unakuta ni hizi large companies, kwa sababu nawafahamu watu walioko kwenye mining. In fact walikuwa wanataka kuanzisha benki yao kwa sababu wanasema hawapati mikopo kutoka kwenye banking sector. Kwa hiyo you can see concentration iko sehemu chache na ina concentrate kwenye makampuni makubwa tu ambayo ni collateral heavy na yana uwezo wa kulipia hiyo mikopo. Kwa hiyo kwa aina hii ya credit growth Ndio maana unakuta credit growth ni kubwa, lakini ukiangalia down the line GDP inakuwa haikui kwa speed hiyo hiyo, kwa sababu sehemu ambako kuna ajiri watu wengi na kuna biashara nyingi kunakuwa hakupati credit ya kutosha. Nafikiri slide inayofuatia sasa inajaribu kuelezea what is community banking. Of course iko straightforward ni kwamba is the bank which serves specific communities or region, kwamba ni ya Mkoba, ni ya Mufindi, ni ya Muleba, ni ya wapi, inakuwa ina serve eneo hilo. Kwa hiyo wanakuwa na based on local knowledge and relationships, ndo maana huwa wanaita relationship banking, na ina focus kwenye SMEs and household lending. Kwa hiyo reinvest local savings into local economic development, kwa sababu ukiwa na, kabla hujaenda kwenye slide inayofuatia, ukiwa kwenye community bank zile local savings watakopeshwa local entrepreneurs pale pale, lakini commercial banking utakuta tuseme labda ni CRDB au NMB, zile local savings zinakuwa centralized, zinapelekwa kule head office, ndo zinafanyiwa maamuzi ya kuja kulend. Kwa hiyo unakuta zinawezekana hata zisirudi zile local savings zisirudi kwenye ile community. Ndio maana unaweza ukakuta tunaachana nyuma. Nafikiri slide inayofuatia inaongelea kuhusu core principle ya community banking ni kwamba local deposit they finance local businesses, na mara nyingi wa clients ndo hao small manufacturers wa pale pale vijijini au kwenye hiyo local township, wakulima na vyama vya ushirika pale pale, wafanyabiashara wa pale pale, biashara ambazo zinamilikiwa na familia pamoja na startups na entrepreneurs kwenye hilo eneo. Kwa hiyo unaona inapoota community bank kwenye jamii ni kwamba lazima sasa kutakuwepo na kukua kwa uchumi kwenye hilo eneo, kwa sababu at least watakuwa wanaweza kupata hiyo mikopo. Slide inayofuatia nafikiri why community banks can succeed where large banks struggle, kwa sababu commercial bank model wenyewe wana centralized credit decision, alafu wanakuwa na standardized risk models kama nilivyosema awali, heavy collateral requirements na limited understanding of local markets. Hiyo ndo commercial banking model. That is why inaacha watu nyuma. Slide inayofuatia, kwa wakati community banking model it is relationship based lending ambao wana deep knowledge ya maeneo inakofanyia kazi hiyo community bank. Kwa hiyo wanafahamu biashara, hata zile informal business wanazifahamu, lakini wanakuwa na uhusiano wa muda mrefu na wale customers. Hiyo ndo community banking model hapo inapokuwa nzuri. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba more productive lending to viable SMEs that may not meet conventional banking criteria. Kwamba commercial banking model ile criteria inawezekana hawezi kuifikia, lakini kwa sababu kuna community banking model ambayo iko relationship based, ndio maana wanaweza kupata mtaji. Nafikiri slide inayofuatia sasa, kuna kama mmeshawahi kusikia, nafikiri katika nchi zilizoendelea ambazo zina banks nyingi mno ni Ujerumani. Ujerumani ndo wana hizo community banks, wana cooperative banks, wana not for profit banks, wana vibenki vingi sana, na ndo maana ile nchi na uchumi ambao uko very strong. Inatokeaga misukosuko ya kibenki, lakini unakuta Deutsche Bank, yale mabenki ambayo yako kwenye model za huko juu ndo huwa zinasuffer matatizo makubwa, lakini zile community banks huwa ziko strong. Na kuna mtu alikuwa anajaribu kutoa rekodi, Professor Richard Werner, kwamba for the past 200 years German bank hawajawahi kupata mgogoro wa kibenki au wa kiuchumi kwenye hiyo level ya community banking. Na ndio maana benki zao mfano cooperative banks wanaziita, hiyo wameita Volksbanken. Si unakumbuka Ezekiel, Volkswagen maana yake nini kwa Kiswahili? Volkswagen Unaifahamu?
Hapana. Volkswagen anaijua lakini sijui Kiswahili ni nini.
Volkswagen, nishakuwa na Volkswagen Beetle, ni people's car. Volkswagen people's car.
Ah, okay.
Si unakumbuka Hitler alitengeneza ile Beetle kwa ajili ya watu wa kawaida huko chini, ndio maana akaita Volkswagen. Sasa ndio maana hata hizi cooperative bank anaziita Volksbanken kama ni benki za watu. Kwa ni model ambayo benki na yani ina uhusiano wa karibu sana na watu, na matokeo yake yameonekana kwa sababu hata Japani alienda Ujerumani kujifunza hii system ya banking.
Japo alikuwa anakuwa financed na alikuwa na occupy baada ya vita kuu ya pili ya dunia ambaye ni Marekani, lakini Mjapani alikuwa anajifunza kila mahali. Kwa hata Ujerumani alijifunza model yao ya bank akafanikiwa, na hata yule rais wa China yule ambaye alileta mabadiliko makubwa China, alipochukua urais mwaka 87 au 89 sijui ilikuwa, alikimbilia kwanza, no, 79 nafikiri, alienda Japani kujifunza, naye akaja China na hiyo model ya hizi community banks na hivi benki vingi vingi vidogo, akaenda kwao akavifungua. Ndo hayo matokeo ambayo tunayaona kwenye hizo nchi za Asia kuwa na Volksbanken, kwamba kunakuwa na banks ambazo zina local knowledge, zina finance biashara za chini, kwa hiyo zinakuwa zimeingiza mtaji kwenye ile 90% ya watu ambao ndo uchumi wenyewe kimsingi. Kwa hiyo tuna mambo ya kujifunza Ujerumani, ambako success story of course ni hiyo Ujerumani, ambako hizo bank zao zimekuwa na strong regional focus, SME oriented lending, long term relationship na decentralized decision making, kwamba maamuzi yote yako local, local nini wanaita local based. Kwa outcome kwa Ujerumani ni kwamba these institutions provide a significant share of financing to Germans Mittelstand companies. Mittelstand nafikiri sijui ni Kijerumani, wanasema ni high performing companies. Hivi kampuni vidogo ambavyo vina perform vizuri mno at a global level. Nitaonyesha hapo baadaye mfano wa hizo kampuni. Ndio Ujerumani kukaja na kitu kinachoitwa Germany's Hidden Champions. Nafikiri siku za nyuma tulishai kuitaja, sio kama nakumbuka tulitaja kitu gani Ezekiel. Derek alikuwa hajaja, sio kama alikuwa anatusikiliza. Hidden Champions, ambazo definition ya hidden champions, kwanza labda nitoe takwimu za hidden champions. Ujerumani wana hidden champions kama 1300, alafu nchi anayemfuatia kwa hiyo number of hidden champions ni Marekani ambaye ana kampuni 200 au 300. Kwa hiyo you can see the gap, ambako hidden champions ni medium sized firms ambazo they are global leaders kwenye niche markets. Yaani unakuta ni kampuni ndogo, pengine ni family owned, lakini inazalisha bidhaa ambazo zinashindana at a global level. Hizo ndo hidden champions. Kwa hiyo Ujerumani ana predominantly larger share ya hidden champions kwa sababu ya ile model yake ya financing. Kwa hiyo of course huwa zina receive little public attention, kama mtakavyoona huko mbele kuna majina ya baadhi ya hizo kampuni, hata mengine mimi nilikuwa sijawahi kuyasikia, lakini wakuta ndo iko kwenye hiyo level and wana maintain strong export performance and they generate high quality employment. Hizo ni hidden champions. Nafikiri kwa kushoto utaziona hapo, nimetoa mfano tu wa kampuni 14. Kwa hao wote ni kampuni ambazo majina yake huwa hatuyajui, hatujawahi kuyasikia, lakini Google moja moja uone products wanazozizalisha, yaani wana niche yao ambayo haiguswi na mtu yoyote. Kwa hiyo kampuni ambayo ina hiyo position ni kwamba wana uhakika wa employment kwa wafanyakazi wao, wana uhakika wa profit margins, wana uhakika wa kulipa vizuri. Hiyo yote imejengwa na nini? Local financing ya hiyo biashara. Kwa the lesson hiyo ya chini hapo ni kwamba strong local finance ecosystems can create globally competitive firms. Slide inayofuatia. Sasa tuna mafundisho gani kutoka huko Ujerumani na kwenye hiyo model ya community banking? Kuna some benefits economic, social na nyingine, sio ya tatu ni ya nini, lakini kwenye economic benefits kwa kuwa na hizo aina ya community banking ni kwamba SMEs zitaanza sasa kuwa na greater financing. Tunajua mabenki karibu kila mwaka huwa wanaongelea kuhusu SME financing, SME financing, lakini mara nyingi inakuwa kama ni lip service in out, wanaongea hivyo, lakini ukija kuangalia share percentage share ya mikopo ambayo inaenda kwa SME huwa bado ni ndogo sana. Kwa hiyo kukiwa na community banking, at least SME wataanza kupata reliable financing tena kwa gharama ya chini. Of course employment itakuwa na uhakika, kutakuwepo na uwekezaji katika maeneo yale yale ambayo watu wanaishi, lakini na uchumi unakuwa more diversified kwa sababu SME zinazalisha bidhaa za kila aina. Kwa hiyo kunakuwa hakuna kutegemea sekta moja tu ya uchumi, ni kwamba uchumi unakuwa more diversified.
Hizo ni economic benefits, lakini social benefits ni kwamba kunakuwa na rural financial inclusion ambayo ndo ndoto ya taifa kwamba kuwe na rural financial inclusion, lakini vijana na wenyewe wanaanza kupata ule ujasiriamali unaongezeka, wanawake wanakuwa empowered na inapunguza regional inequality. Kwa hiyo sasa hapa inakuwa ni kushindana kwa creativity. Fiscal benefits ni broader tax base. Of course sasa biashara nyingi itakuwa formal, kwa hata serikali itaweza kuwa na wigo mpana wa kupata kodi, lakini kuna kuwa na stronger domestic industries and reduced dependence on external financing. Yani hii ndio inaleta self reliance namba moja, kwa sababu kuna kuwepo na yani watu wanaanza kujitegemea sasa. Nafikiri of course kuna regulatory barriers ambazo nafikiri bado zipo, kwa sababu tangu tumeanzisha sheria ya community banking Tanzania bado hakujawa na idadi kubwa sana ya hizi community banks. Zipo lakini sio nyingi. Nafikiri kwa sababu ya hizo regulatory barriers, unakuta masharti ya kuanzisha hiyo benki yanaweza yakawa yako beyond uwezo wa ile local community. Na bahati mbaya hizi ni kanuni ambazo watu tunaziborrow kutoka kwenye mataifa mengine. Unaweza kukuta kumbe zile capital requirements ambazo mtu ambaye yuko Texas anaziona ni ndogo, lakini kwenye mazingira ya kwetu inawezekana hizo capital requirements ni kubwa mno. Ndio kati ya vitu ambavyo inabidi sisi wenyewe ndio tufanye study tuone ni level ipi ya hizi requirements tunaweza tukaziweka wakati tunaanzisha hizi community banks. Na of course Tanzania nafikiri kuna community banks ngapi, sikumbuki ni ngapi, lakini huwa natoa mfano wa hii ya Dar es Salaam ilianza kama community bank, lakini ilipoonja utamu wa big deal wa commercial bank ikaabandon commercial nani community banks na yenyewe ikajiita commercial bank, naiongelea DCB. Kwa hiyo bado tuna challenge kwamba kuoperate kama community bank, ile profitability ya hiyo model bado ni iko chini, labda kwa sababu ya hizi regulatory barriers ambazo mamlaka nafikiri ni kitu cha kufanyia study kuona wanaweza ka promote namna gani. Slide inayofuatia kuna regulatory reform to consider kwamba at least kuwepo na proportional regulation. Proportional regulation sasa ndio hii ndio itakayoangalia mazingira, institutional size, risk profile na business complexity, ili iweze kuiweka according to hiyo nani mazingira jinsi yalivyo, lakini hata licensing isiye ikawa unamtaka moja kwa moja yule mtaji auweke mezani. Unaweza ukawa na kind of graduation kwamba atakapokuwa na graduate ndo atakuwa anaongeza mtaji. Lakini ukienda kwenye slide inayofuatia kuna SME lending incentives kwamba reduced risk weight for qualified SME loans, targeted refinancing facilities and credit guarantee programs. Nafikiri credit guarantee programs hapa tumeshajitahidi Tanzania, nafikiri kuna hiyo kampuni itakuja sokoni hivi karibuni ambayo ni credit guarantee ambayo tunaitaka sana iende kwenye SMEs kwa sababu hawa borrowers wengine wakubwa sidhani kama wanahitaji hiyo guarantee, wenyewe wana collateral za kutosha. Lakini hizi sandboxes na zenyewe ni nzuri, ili at least inakuwa kama ni piloting ya hiyo model kuona kama itafanyaje kazi. Slide inayofuatia. Kwa Afrika of course kuna phased approach ya kuweza kuapply vitu kwamba phase one you create community bank licensing category ambayo una establish proportional supervision. Phase 2 ndio ya kulaunch credit schemes kwa ajili ya hizo SMEs na kuwa na registry ya hizo SMEs. Sasa kwenye phase 3 ni encouraging digital community banking, kwa sababu hii ndio itakayopunguza baadhi ya overheads, kwa sababu sasa hivi teknolojia ipo, inaweza ikasaidia kupunguza baadhi ya gharama na monitoring ya hiyo mikopo. Lakini kuna kuexpand rural infrastructure. Phase 4 is to build regional networks and shared services. Shared services kwamba benki mbili tatu zinaweza zikawa zina share baadhi ya services kupunguza gharama. Kwa hiyo nafikiri iko self explanatory, sitaielezea kwa sababu nishaelezea huko nyuma kuhusu mchango wa SMEs kwamba they account for 80 to 90%, lakini GDP yake ni kubwa 30 to 50%. So you can see kuna sehemu kubwa sana ya GDP ambayo iko imeachwa nje Ya mfumo wa kifedha. Slide inayofuatia. Sasa tunakuja kwenye why the gap exists. Gap ipo, nafikiri nishaelezea kidogo huko mbele, lakini ni vizuri kuielezea hapa kwa ukaribu. Kuna high collateral requirements, kuna limited credit histories, kuna informal business structures. Sasa hii ya high transaction cost for small loans kimsingi ndio hii ambayo nafikiri mabenki yakiripoti ripoti zao huwa tunaangalia cost to income ratio ikoje, tunaangalia NPL zikoje. Kimsingi hapa ndo unakuwa unawafukuza wale SMEs, kwa sababu kama kuna high transaction cost kwa mikopo midogo, ile benki kubwa ambayo inataka ku maintain cost to income ratio ya kumeet hizi requirements za ili kutoa dividend, ndo hapo sasa inabidi iwakwepe au ikwepe zile small loans. Kwa hiyo ni kwamba kimsingi watakuwa wameachwa nje tu kwa sababu ya hiyo banking model wanataka kumeet cost to income ratio, na kwa sababu concentration ya banks ni kwenye large corporate customers ambao ili aweze kumeet zile low non-performing loans, kwa hiyo unakuta anakuwa anakwepa ile mikopo midogo midogo. Kumbuka SMEs nyingi ziko kwenye startup stage, na tunajua mortality rate, kuanguka kwa kampuni ndogo ni kukubwa. Kwa hiyo kama unakopesha makampuni madogo, possibility ya kuwa na large au mikopo chechefu mikubwa upo ni mkubwa. Sasa unaona ni jinsi gani ambavyo baadhi ya regulations zinakuwa zina price away hizo au small SMEs. Kwa hiyo kuna economic cost kwamba when viable SMEs cannot obtain capital, kwa hiyo uwekezaji unachelewa, job creation itakuwa haipo, productivity growth itapungua kwa sababu creative people hawana mtaji wa kuweza kutest mawazo yao. Informal markets zita expand, na informal markets ziki expand, hao watu huwezi kuwapata kwa ajili ya kupata kodi, lakini economic diversification inakuwa haipo. Of course kitu kikubwa ndio hicho kwamba the key message is that Africa does not lack entrepreneurs. It lacks sufficient financial institutions designed to serve them. Kwa hiyo Ujerumani anatufundisha nini? Kwamba Ujerumani mfumo wake umejengwa kwenye pillars kubwa tatu: private commercial banks, savings banks wanaziita Sparkassen na cooperative banks, ndo pillars ambazo zinaujenga uchumi wa banking system ya Ujerumani, kwa sababu kama utakavyoona kwenye slide inayofuatia kwenye nani, kwenye uchumi hivi vitu vyote vinategemeana. Lazima uwe na hizo private commercial banks, lazima uwe nazo, savings bank uwe nazo, cooperative bank uwe nazo, lakini kuna kitu kingine ambacho inatakiwa kiwepo, capital market na yenyewe inatakiwa iwepo. Vyote hivi vinategemeana, kwa sababu kwenye slide inayofuatia ukiangalia kwenye, okay, kumbe sio ni inayofuatia, lakini hapa ilikuwa inazungumzia kwamba why does this matter? Ni kwa sababu hizo regional and cooperative banks huwa zinakuwa na extensive local branch networks na zina focus heavy on SME lending. Kwa hiyo credit decision zinakuwa ziko karibu na wale ambao ndo watumiaji wa hiyo mikopo na ina support long term business development. Outcome of course ndio hiyo ambayo nimeshaitaja hapo mwanzoni, nafikiri tunaweza tukaiskip kwa sababu hizi hidden champions nishawaonyesha. Na lesson kwa Africa ni kwamba inaonyesha kwamba large banks alone are not sufficient. Yes, tunahitaji banks kubwa, lakini hazitoshi. Strong local banking ecosystem matter. Kwa hiyo SME finance can become a national competitive advantage. Kwa hiyo you can see SME finance inahitajika sana kwa sababu a nation's industrial strength often begins with local access to credit. Sasa hii point ya mwisho, haya maandishi nimeweka kwa maandishi mekundu kwa kitu kimoja. Miaka kabla ya 1910 na kitu kurudi nyuma, pale ndo ilikuwa capitalism at the peak. Na capitalism of course maana yake ni kwamba unazalisha, unatengeneza profit, ile profit ndio unairudisha tena kwenye biashara, inaongeza capital. Ila hii miaka ya hivi karibuni credit ndio imekuwa source kubwa sana ya capital, na ndio maana kuna mtu aliandika kitabu hivi karibuni, somebody Duncan, Akaongelea sasa hivi kwamba in fact inatakiwa isiitwe capitalism, inatakiwa iitwe creditism, kwa sababu bila credit uchumi unasimama, na ndio maana ikitokeaga migogoro mikubwa sana ya uchumi huko duniani au migogoro ya masoko, central banks au mamlaka huwa zinakimbilia kuziomba benki ziendelee kuprovide credit. Credit ikisimama tu, nafikiri tumeionja kuanzia 2016 kuja mpaka 2020. Credit ikisimama, slow down, vyuma vyote vinakaza vya uchumi. Kwa hiyo you can see access to credit ni utility, ni public utility ambayo inatakiwa iendelee kuwepo kwenye economy kama kweli tunataka ku advance. Slide inafuatia nafikiri hapa tena hii nilikutana na mteja mmoja asubuhi akana ananiambia kwamba kumbe you can be assets rich and cash flow poor. Kwa sababu gani? Investment decision na financing decision ni maamuzi ya muda mrefu, na ndio haya maamuzi ambayo yako kwenye capital market, kwamba unaenda kukopa wapi na unawekeza wapi for long term, lakini lazima uunganishe na working capital. Unaweza ukawa uko asset rich, lakini kama huna cash flow, huna liquidity, utakuwa forced zile assets zako za muda mrefu kuziuza kwa hasara au kuziangalia zinashuka kwa thamani, huwezi ukaziuza wakati unakufa njaa. Sasa banks, community banks, commercial banks ni wazuri sana kwenye upande wa working capital na ndo specialty yao kubwa. Capital market ndo tuko upande wa investment decision na financing decision, long term finance decision. Kwa hiyo nafikiri finally, small businesses are not small to the economy, they are the economy. Ndio huo mwisho wa presentation yangu kuhusiana na community banking. Karibuni kwa maswali au kwa nyongeza.
Hapo mi ningependa, ni kitu kizuri sana community banking kwamba kinakuja kwenda kusaidia wajasiriamali wadogo wadogo kwamba na wao wataweza kupata mtaji wa kwenda kufanya biashara zao. Hiyo community banking kama zikianzishwa ni kitu kizuri sana kwenye uchumi wetu. Kwako Mr. Ezekiel.
Of course zipo, sio kwamba zikianzishwa, zipo, ila ni kwa nini hazija gain traction? Nafikiri ndo kitu cha kuongea labda na mamlaka kuona is there regulatory barriers zinazozifanya zisiweze ku take off vizuri. Masharti labda ni mazito au nakumbuka kama nilivyosema, community bank inahitaji sasa local knowledge. Kwa hiyo Derek, inatakiwa kama ni mtaalamu wa benki uwe tayari kwenda kule kijijini kwako, kama wanaanzisha community bank, kuwa manager, nawe nenda kaishi huko huko, soma mazingira ya pale, uikamate ile community bank kweli iweze kusaidia ile local community.
Kweli kabisa.
Yeah, mimi nadhani nina mtazamo wa tofauti kidogo, labda na wafuatiliaji wetu watakuja kutuambia. Cha kwanza naomba tuiweke kwenye screen hapa ili tujadiliane vizuri. Upande wangu ambacho nimekiona ni kwamba nadhani wamejaribu kama ulivyosema, kuna baadhi ya benki ambao walianza kama community banking, baadaye wakahama wakaingia kwenye commercial. Nadhani changamoto inakuja kwenye kupata compatibility na communities, na mimi naona kwa sehemu kubwa changamoto ambayo inakuja huku pia ni changamoto ya kiutamaduni. Kwa nini nasema ni changamoto ya kiutamaduni? Watanzania tunajuana, tunajuana. Ni kweli wengi tunajaribu kupambana kwenye biashara na nini, lakini tunajua kila mtu ameweka kipaumbele kitu inaitwa profit. Vitu vingine reliability, character, guarantee ya kwamba kutakuwa na delivery of service ni vitu ambavyo kama Watanzania hatujajengana kuvipa uzito sana kama ilivyo maeneo mengine. Maeneo kama ya Ulaya, wao tayari wana slogani zao kwamba sisi ni watu ambao tunathamini maneno yetu. Though sio kweli kwamba huwa wanafanya kweli kila wanachosema, lakini wamejipa mpaka hiyo legacy kwamba we value our word, kwamba our word does not go empty, tukisema itakuwa. Wamejipa hiyo title, lakini ukifuatia kwa unakuta kacha yao wanajaribu kuijenga kwenye hiyo kitu. Kwa hiyo nadhani mwisho wa siku hizi community bank kama wanavyosema zinaijua community vizuri, wanakuja kukutana na hiyo hard reality kwamba Hawa watu wako reliable kiasi gani? Tukisema tunawapa loan, how are we going to get this? Kwa mwisho wa siku unakuja kuona hapana, tukienda so much lose hatutapata chochote. Kuna possibility kubwa ya kulose kuliko kugain, na hakuna benki ambayo inaanzishwa kwa lengo la kupata hasara. Wengi wanataka waweze kurudisha kitu fulani. Sasa nimesema ni shida ya kitamaduni, hiyo ilikuwa na sababu mojawapo, na nadhani viko vitu vingi vinavyoweza kusaidia, mojawapo ikiwa ni kuwa na continuous conversation kwanza kama hizi, watu waweze kujua faida ya kuanza kuprioritize uaminifu. Kiukweli ni kwamba ukidemonstrate uaminifu mapema, nilisikia hata kauli kutoka kwa yule bwana nani alihojiwa na Millard Ayo ambaye ni mmoja kati ya mabilionea sasa, kwa mujibu wa yeye. Yeye anasema ilifika mahala wakati anafanya biashara, breakthrough yake ilikuwa ni kwamba aliweka uaminifu mbele mpaka wale watu wanaomzunguka wakamwona kabisa huyu kijana anaaminika, na anasema akakopesheka kwa mazingira ambayo alikuwa hataki kukopesheka, hakuwa na vigezo, ila kwa sababu ya uaminifu aliokuwa nao akaamua kumpa pesa. Sasa the question is, vijana ngapi wa Kitanzania leo hii tuna uwezo wa kudemonstrate character kiwango ambacho you can be trusted even beyond viwango? Kwa lazima kuwe na conversation za muda mrefu, kufundishana namna ya kuweka nani character mbele nzuri ambayo itaguarantee matokeo, lakini pia kuwa na conversation kati ya hizi benki na vijana na, tuseme na community members kiujumla, conversation ambazo zitatusaidia sisi kualign na vigezo. Maana wakati mwingine unaweza kukuta ni kweli vigezo vinaweza vikawa ni vigumu, lakini labda tunaweza tukapangana, nikajua kinachohitajika, nikajipanga kwa vigezo, labda inaweza ikasaidia, lakini nadhani hakuna conversation ambazo ziko open za kutosha za watu kuweza kujua wana align vipi na vigezo. Nadhani kwa haraka haraka naweza nikasema ni makubwa ni hayo kwa upande wangu. Sijui unazungumzaje Mr. Fortius juu ya hilo.
Asante sana na nafikiri nashukuru sana kwa jinsi ulivyo present na imenifurahisha kwa sababu mimi sikuisema katika njia hiyo, lakini hicho ulichokitaja ndio msingi wa kufanikiwa kwa community bank na sio community banks. In fact, concept ya bank ilikuwa imejengwa kwenye trust. Kwa trust ndio mtaji wa kwanza wa community banks au benki yoyote, uaminifu. Sasa inapokuja kwenye kuianzisha hiyo community bank kwenye community, ndo hapo sasa inabidi kuwepo na hiyo discussion. Sawa, vigezo vya ki registration vipo vya mtaji na nini. Sasa kuna kumchagua MD kwa mfano, kuna kuwachagua wafanyakazi, process ya kuwapata ikoje pale kijijini au kwenye community? Huwa kuna wazee ambao they are very rich in knowledge. Inawezekana sasa hivi tunaweza tukawadharau kwa sababu uchumi wao ni mdogo, lakini pale vijijini kwenye jamii zote huwa kuna watu ni kama custodian wa knowledge ya tabia za kila mtu pale kijijini. Mwizi wanamjua, mnyang'anyi wanamjua, mvivu wanamjua. Sasa mi nishawahi kuona kuna modo moja, si nilisoma wapi, ile kamati, credit committee walikuwa wanahusika nani, unajua, grandmothers, kwa sababu katika jamii bibi wanajua tabia ya kila mtu. Babu anaweza asijue, muda mwingi huko kwenye kinywaji na nini, lakini Council of Grandmothers ndio walikuwa wanahusika kwa kusema fulani tumpe mkopo, fulani tusimpe. Kwa hiyo ni kweli ni discussion kubwa inayohitajika kwenye jamii, na wawe tayari kuwasikiliza watu kama hao, isije ikaleta dharau kwamba mwenye pesa ndo ana sauti. Hapana, kwa sababu ni trust tunaijenga, na ndio maana sehemu kama Ujerumani faida haikuwa kipaumbele cha most of the zile banks, ndio maana wana a lot of not for profit. Kwenyewe wenyewe wanachokiangalia zaidi ni uaminifu, kuanzia kwa wafanyakazi kuja mpaka kwa wale watakaokopa. Kwa hiyo huo ndo msingi mkubwa sana wa kujenga hizo community banks. Kwa hiyo ikishajengwa katika msingi huo ikaanza kuoperate, watu kweli wakaanza kukopa na wakarudisha wale ambao ni waaminifu, inaweza kuwaforce hata wale ambao walikuwa na vitabia vya kona kona kuona kumbe hailipi, kumbe nikiwa mwaminifu inalipa. Kwa hiyo unakuta jamii yote inapanda, lakini msingi ulikuwa nini? Ni uaminifu, ni trust. Kwa hiyo kama ni kweli unavyosema kwamba kwa sababu finance does not work in Africa, inawezekana trust haipo, trust imeyeyuka, ndio maana finance haifanyi kazi.
Kabisa kabisa. Kwako CFE.
Ah, hapo ni kweli sasa, hata wenye vitabia tabia vibaya wataweza kuviacha ili waweze nao kupata mkopo, waende wakafanye biashara zao, waweze wakawekeza zaidi. Kwa hiyo bado tunarudi
Sasa umesikia CFE, labda nikikukatisha hapo, unajua tumefika kwenye kiwango ambacho tumevuka tabia mbaya. Yaani changamoto sasa, hii niongee kwa mtazamo wangu. Changamoto ni kwamba kama jamii ya Watanzania na sio tu Tanzania, naweza nikasema ya Waafrika kwa sababu ni kama tunafanana fulani. Tumeishi kwenye tamaduni ambapo kutokuweka mbele hiyo karakta na vitu kama hivyo imekuwa ni sehemu ya maisha. Ni sehemu ya maisha. Nitoe tu kama mfano, mimi binafsi ishawahi kunitokea kwamba mtu amenitumia pesa kwa bahati mbaya kwenye simu. Sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani, muda mrefu, lakini alinitumia kama 175,000, muda mrefu kidogo. Mimi nilifanya juhudi nikamrudishia pesa yule bwana, nikamwambia pesa yako imerudishia. Yule bwana alipopata ile pesa alikuja akanipigia simu akanicheka kwamba wewe, yani wewe ni zoba. Mimi ningekuwa wewe hii pesa nisingerudisha, ningetoa haraka na ningetafuta laini mpya. Lakini hii ndio public opinion sasa hivi, watu watakushangaa unafanyaje hivi. Lakini kinyume chake sasa, kwa mfano huu mdogo nilishautoa mfano kwenye session za mwanzo kabisa nilizokuwa nafanya na kina Fortius, kwamba kwa huku unaweza ukaangusha wallet yako hapa Finland, hasa ule mji ambao una Wafini sana, ule mji ambao umeshaanza kuchanganyika na watu kutoka Asia, kutoka Afrika, hapo kuna 50-50. Lakini ule mji ambao una watu wa hapa, unaangusha wallet yako na ina pesa ndani, hiyo wallet yako, ukikutana na mtu anakwambia wallet yako, nenda polisi utaichukua. Mimi nilishangazwa kwa sababu nimefika hapa niliangusha wallet baada tu ya wiki mbili si tatu, naendesha baskeli nilishangusha wallet, nikapaniki pale kwamba sasa nina vitambulisho vyangu na nini. Mtu ananiambia bila wasiwasi, nenda polisi. Polisi, unajuaje nitaikuta polisi? Mimi sijaiangusha polisi. Ni kweli, kesho yake nimeenda polisi, confirm jina lako ni nani, nikapewa wallet yangu, ina hela, ina kila kitu kama ilivyo. Of course nikaambiwa tu pia kuna mtu hapa aliokota wallet yako ameacha taarifa zake hizi hapa, ukitaka unaweza kumtafuta. Na nikamtafuta aliokota, akasema mimi sihitaji kitu. Hivi ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo wao wameshajijengea kwamba hahitaji hata zawadi, hata appreciation ya kuokota wallet yako. Kwa hiyo sasa ukishaona huo tofauti kwamba hawa wamekuwa kwenye jamii ambayo yani mtu anayekupa pesa anataka kukupa kwa sababu anajua definitely utaifanyia jambo jema.
Ah, very powerful kwa sababu hicho kitu ndo maana nchi kama Finland au hizo nchi za huko ni matajiri yani, kwa sababu level ya namna hiyo ya uaminifu ndo mtaji wenyewe mkubwa yani, kabla hatujaingia kwenye mtaji wa kusema oh, huko hamna mitaji hamna nini, alafu pesa zinakosea kuingia kwenye akaunti yako, unazitoa pesa alafu na namba una abandon. Ah, kwa kweli hizo shortcuts nafikiri ndo zinatufanya tuendelee kuwa maskini, na nafikiri huku Afrika sasa hivi naongelea community banking, lakini ndio maana hata sasa hivi Islamic banking inawezekana ikaanza kuota mizizi ikajikita vizuri sana, kwa sababu at least kwenye Islamic banking kuna aina fulani ya kuogopa moto wa milele.
Yes, inasaidia sana.
Inasaidia na of course kitu ambacho nimekisoma kwenye Islamic banking nimeona wanajaribu kujitahidi kwamba mkopaji awe na information zote zinazohusiana na hiyo transaction, sio aka kaulaghai ambako tunako kwenye commercial banks, sign hapa afu vitu vingine hujavisoma, flat rate kuambia effective cost ni kiasi gani, wenyewe wana take advantage ya hiyo kutokujua ili usaini hapo uchukue mkopo. Hivyo vitu vyote kidogo anavikwepa. Sasa kwenye community banking ndo kama hiyo Islamic banking inavyoota nani mizizi, ni ina base zaidi kwenye uaminifu, kwa sababu nia sio kukukomoa. Na kwa bahati mbaya sasa hivi sijui kwa sasa hivi nafikiri sasa hiyo ni commercial banking dunia nzima kwa jinsi ambavyo imeharibika. Unajua maana ya Jubilee?
Hapana, mimi nachojua Jubilee ni hiyo miaka 50 tu ndio nachojulia hapo, sijajuaga imetoka wapi.
Mhm. Jubilee kwenye historia ya zamani ukigugo vizuri, kwa watu ambao wameipublish sana kuileta mpaka sasa hivi, nafikiri ilikuwa ni Wayahudi. Jubilee ilikuwa ni mwaka kila baada ya miaka 50 ambazo ilikuwa ni sabato saba.
Sabato saba za miaka saba saba zinakuwa 49. Sasa ule mwaka wa Jubilee, kitu kikubwa kilichokuwa kinafanyika ni kurudisha kwa watumwa, kuwaachia huru na kusamehe madeni. In fact hata sisi kwenye sala zetu za Wakatoliki, ile Baba Yetu ile ambayo sasa hivi tumesema utusamee madhambi zetu, sehemu nyingine bado inasoma utusamee madeni yetu. Jubilee kikubwa ilikuwa ni kusamee madeni. Sasa hivi tumesahau hicho kitu, sasa hivi madeni yanaua watu yani. Yani sasa hivi market ndio ina force kuyasamee, market ina crash, watu wanaanza upya. Lakini madeni ni kitu ambacho kwa kweli kina slow down uchumi. Ndio maana sasa kwenye commercial banking madeni yalipoingia kwenye consumption, nafikiri ndio maana dini za nyuma zilikuwa zinapiga marufuku riba, kwamba mtu unakopaje kwa ajili ya chakula afu unanichaji interest? Wanasema huo ni wizi. Mtu anatakiwa achajiwe riba ambaye anaenda kufanya biashara, amepata faida. Sasa sehemu ya faida ndio anakulipa na wewe riba, na anabaki na faida ya kukua. Sasa huo ndio msingi wa Islamic banking unavyokuja, au ndio msingi wa community banks sasa ambazo ziko not for profit zinapokuja, kwa sababu najua kabisa mkopo ni utility ya kurahisisha maisha yako kwenda kwenye stage nzuri, sio kukukamua kupata faida na mimi kula bonus. Kwa hiyo nafikiri tuko kwenye hiyo changamoto au tuko kwenye hicho kipindi cha mpito ambacho nafikiri wewe mwenyewe umeshataja kabisa, labda kuna tabia ambazo na sisi kwanza inabidi tuzirekebishe ili tuweze kujenga sasa huo msingi wa hizo community banks, Islamic banks, hata commercial banks ambazo hazitaweka risk premium kubwa wakati wanatuchaji interest.